Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Salome Mutua kutoka kanisa la ABC Nguluni Kangundo Pastorate. Yuko hapa tayari kabisa kuendelea na kutubariki, kutuinua kiroho na kutufundisha mengi ambayo Roho Mtakatifu ameweza na kumbariki nayo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Basi karibu tuendelee na kubarikiwa kwa pamoja.
Mpendwa, karibu ili tukaweze kujifunza neno la Mungu kwa upamoja. Siku ya leo ningelipenda tusome kitabu kile cha waraka wa Waibrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wacha neno hili ukanene nasi. Wacha Mfalme tukajue mapenzi yako na kusudi lako katika neno lako. Nena ni kwa ajili yetu, ili mfalme wetu tukaweze kukusikia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Wapendwa, siku ya leo ningelipenda tuongee kuhusu imani. Neno hili imani mara nyingi ni neno ambalo linatatiza watu wengi, maana ni neno ambalo linanena kuhusu jambo ambalo halijatendeka lakini litatendeka. Ni jambo ambalo haujaliona lakini ungelipenda ukaweze kuliona. Ni jambo ambalo unaombea na haujaona majibu ya maombi, lakini unaona kana kwamba itaonekana. Kwa hivyo imani ni nini? Neno la Mungu linatuambia ya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa jambo ambalo halijatendeka lakini litatendeka. Ni jambo ambalo haujaliona lakini unaanza kuwa na uhakika ya kwamba utaliona. Kwa nini mara nyingi hata maombi yetu hatuoni majibu? Kwa nini katika mambo mengi tunayoyatenda hatuoni? Ni kwa sababu wapendwa, tumekosa kuwa na uhakika, tumekosa kuwa na imani, tumekosa kuwa na ile nguvu ya kusimama na kuamini ya kwamba hili jambo ingawa sijaliona litatendeka. Wapendwa, kwa nini unashindwa na kuendelea? Kwa nini unashindwa na kufaulu? Kwa nini unashindwa na kupata yale ambayo unatarajia kuyaona? Mara nyingi ni kwa sababu tumekosa imani katika maisha yetu. Tumekosa uhakika ya kwamba hili jambo litatendeka. Ukisoma maandiko ya Mungu pale ambapo tumesoma, tunaona ya kwamba kwa ajili ya wazee wetu waliotutangulia, walikaa na uhakika, walikaa na imani. Kuna miujiza ambayo ilitendeka katika maisha yao. Waliambiwa tu kana kwamba kuna wakati mambo fulani watakutana nayo, na wakaamini, na kwa imani wakaweza kuiona. Tunaambiwa ya kwamba Ibrahimu kwa imani akaambiwa akaondoke kwao na akaelekea mahali ambapo Mungu atamwagiza, na kwa imani aliondoka, na pale aliponenda akawa mtu wa kubarikiwa. Wapendwa, kuna wengine ambao tunaambiwa hata hawakuwa na watoto wakaweza kuwapata, wengine hawakuwa na mahali pa kuishi wakapata. Nasi Mungu wetu ananena nasi. Je, wewe una imani? Je, wewe una tumaini? Una uhakika hayo mambo ambayo unaomba kwa ajili ya Kwa ajili yake, mambo ambayo yanakusumbua. Je, wewe umeweza kwanza kuwa na uhakika ndani yako? Ni lazima uanze kuwa na uhakika, na uhakika ndio utakaoleta imani, imani ya kujua ya kwamba hili jambo ambalo unaliombea utafaulu. Kwa hivyo ninakuhimiza wapendwa, katika maisha yako, katika maombi yako, kuwa na imani, imani ya kujua ya kwamba utaomba na Mungu atajibu maombi yako. Utaenda kutafuta na Mungu atakufungulia milango. Utaenda wapendwa, hata kupisha na utafunguliwa. Kuwa na imani, tembea kwa imani, omba kwa imani, ishi kwa imani. Watu wengi hatuishi kwa imani, tunaishi tu maisha ya kubahatisha. Tunasema tu ni kama unasema tu ni kama, ninaomba tu Mungu, ni kama ukinifanyia, ni kama ukinisikia. Ondoa ni kama, weka ya kwamba Mungu wewe ni Mungu unayesikia na ninajua ya kwamba utanisikia. Ondoka ukasema ya kwamba Mungu, ninajua ninaondoka na utanifanikisha, na kwa imani utaona msaada wa Mungu. Kwa imani utaona Mungu akikukumbuka. Usiwe tu mtu ambaye unabahatisha. Maisha ya bahati sio maisha ya Wakristo. Maisha ya bahati sio ya wana wa Mungu. Maisha ya bahati sio ya watu ambao wanaelekea mbinguni. Hiyo ni ya watu ambao wanaishi tu katika ulimwengu huu lakini hawana tumaini. Lakini kwa wale wanao mjua Mungu na wale ambao wamempokea Yesu Kristo, ni lazima tukae kwa imani, kukaa kwa uhakika, na pia unaongea kwa uhakika, pia unatamka kwa uhakika, unakiri mambo yako kwa uhakika, na kweli Mungu wetu atakufanikisha, Mungu wetu atakusikia, Mungu wetu atatenda katika maisha yako. Wacha tuachane na jambo la kubahatisha, wacha tukaachane na maombi tu ni kama tu wewe unakimbizana na upepo. Wacha tu kukaa ni kama wewe si mwana wa mfalme. Kaa ukijua ya kwamba wewe ni mwana wa mfalme, na kila ambacho utamuitisha kwa imani, kwa uhakika utakipokea. Maana ukisoma ule mstari wa pili unasema ya kwamba maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kuwa na imani, twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Unaona, Mungu wetu anaumba tu huu ulimwengu kwa kutamka. Nawe tamka, maneno yanayotoka ndani yetu yana nguvu na inaweza kuhamisha hata milima kwa imani. Kwa hivyo ninakuombea na ninaomba ya kwamba uwe na imani, uwe na uhakika, usimama imara, usitishwe, usisukumwe tu na mambo ya ulimwengu huu. Simama kwa imani, na kwa wakati wa Mungu hakika ni Mungu ambaye atatenda. Mungu apariki neno lake na likaishi ndani yako, ukijua ya kwamba kwa Mungu wetu yote ataweza kuyatenda kwa ajili yako, ili jina lake Yesu likaendelee kutukuzwa. Ubarikiwe na kaa katika imani na atatenda. Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa ambaye amenisikia. Mfalme, namwombea awe na imani. Watu wengi tumekosa kuendelea kwa sababu hatuna imani. Bwana, wacha ukatupe imani, ukatupe kuamini ya kwamba kwa ajili ya kuamini yale ambayo tunaomba yatatendeka na kwa wakati wako yataonekana. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba, amen.
Imani ndiyo daraja kati ya ahadi na utimilifu. Imani ndiyo daraja. Imani inatufundisha yani kutembea kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Maana imani ni kuamini mambo ambayo yanatarajiwa. Unaamini yale ambayo yatakuja, unaamini ya kesho, unaamini kwamba ijapokuwa mimi ninapitia katika hii hali, Ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nami, ninaamini kwamba atanisaidia, ninaamini kwamba atanibariki na kile ambacho ninahitaji kutoka kwake. Ndio sababu nimeweza na kukuambia kwamba imani ndio daraja kati ya yani kile ambacho ni ahadi na pia utimilifu. Kuna ahadi na kuna utimilifu, na si kwa kutegemea hali zetu. Ama unapoamini unaishi kwa tumaini na ujasiri, ukijua Mungu atatimiza alichokuahidi. Ahadi na utimilifu. Daraja pale ni nini? Ni imani. Tuzidi na kuamini, tuzidi na kusimama, yani juu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu, hata wakati mazingira yanakuwa tofauti, yanaonyesha mambo tofauti, hata wakati ambapo tunapitia changamoto, majaribu, tuamini Mwenyezi Mungu anatembea pamoja nasi, na katika hiyo hali hakika tutaona nguvu zake, hakika tutaona kwamba anatunusuru, tutaona kwamba anatuokoa. Tuamini, tuzidi na kuamini. Neno pale ni kuamini, tuzidi na kuamini siku baada ya nyingine. Reverend, tumeshukuru, barikiwa. Ya leo kuna ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akawabariki. Bye bye.